Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea tiba ya kutibu presha itokanayo na uchawi. Presha itokanayo na uchawi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishagundua kuwa mgonjwa huyo ana presha itokanayo na uchawi, inatakiwa utafute majani ya mpapai dume. Chukua majani ya mpapai dume, utayasaga na blender. Baada ya kuyasaga, ukiwa umeweka maji kiasi, usizidishe maji mengi, weka maji kiasi. Ukishasaga na ukamaliza, utachuja. Baada ya kukamulia ndimu tatu au limao moja, utakamulia limao moja, ila inategemea na wingi wa juisi utakayoiandaa. Kama juisi yako ni nyingi, utaweka limao tatu, na kama ni ndimu utaweka saba, kama juisi ni nyingi. Kama juisi ni ndogo, weka limao moja au ndimu tatu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, mgonjwa atakuwa anatumia glasi moja asubuhi na jioni kwa muda wa siku 11 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hiyo presha ilikuwa ni presha ya kulogwa, presha ya kupandikizwa, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumfanyia mazunguo, baada ya kumzingua mgonjwa wako, atatumia hiyo dawa ndani ya siku 11, atakuwa ni mwenye kupona kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.